Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Leopold Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi, Jamhuri.
Mnayemsikia hapa ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi, Jamhuri.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Twongeye kukwakira mu bikono by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Tunarudi tena kukukaribisha kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi Town.
Ni kila Alhamisi ndani ya jiji la Nairobi,
Hano Uhuru Park muri sale ya Green Park, stop bus.
kwenye ile garden ya Uhuru Park, kwenye ukumbi wa Green Park Bus Stop Kanjo.
Dutangira saa 3 za mu gitondo kugera saa 1 z'ijoro.
Tunaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 1 usiku.
So uyu ni umunsi wa kabiri, umunsi wo gusenga no kwisonzesha.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Kandi umunsi wa kabiri w'amasengesho atangira ukwezi kwa karindwi.
Tena ni siku ya pili ya maombi yanayoanza mwezi wa 7.
Turasoma Abaheburayo 11 umurongo wa mbere.
Tunaenda kutumia andiko liliopo katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Ravuga ngo kwizera niko kutumenyesha rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba.
Panasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Twavuze ko gusenga no ko kwisonzesha ni igihe cyo kwegera Imana.
Tulisema kumbuka, kuomba na kufunga ni kipindi kizuri cha kumsogelea Mwenyezi Mungu.
Tuvuga ko igifite agaciro si umwanya umara ubwira Imana ibintu ibwira,
Tukasema cha thamani sio ule muda wewe unaochukua kumwambia Mwenyezi Mungu mahitaji yako.
ahubwo igifite agaciro kandi gikomeye ni umwanya umara Imana ivugana nawe.
Cha thamani ni kile wewe unapochukua muda wa kumtega sikio ukimsikiliza Mwenyezi Mungu.
Kandi uwegera Imana agomba kwizera yuko iriho.
Na anayemsogelea Mwenyezi Mungu, anayemkaribia Mwenyezi Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo.
Umaze kwizera yuko iriho, ukizera n'ibyo ivugana nawe.
Na utakapoamini kwamba yupo na uamini atakachokizungumza na wewe.
Kuko ikintu kwizera gikora, kwizera kuduha amakuru.
Unajua imani huwa inatupea amani, information, taarifa.
So amakuru ni ikintu gikomeye cyane muri iyi si.
Unajua sasa katika ulimwengu huu taarifa ni kitu muhimu sana.
Kwizera kutumenyesha ibyo kwiringirwa,
Sasa imani inatujulisha vipi vitu gani vya kutumainiwa.
amakuru yo kwiringirwa,
Ni habari za kutumainiwa.
kandi kutubuza gushidikanya,
Tena inatuondolea ile mashaka mashaka.
kandi kuduhamiriza ko ibyo tutareba n'amaso y'umubiri ari ukuri.
Tena inatuaminisha kwamba kile tusipokiona na macho na mwili ni kweli.
Kwizera ni igikorwa cy'umwuka kibera mu mwuka wacu.
Unajua imani ni kitendo cha kiroho kinachotokea katika roho yetu.
Ni ukuvuga ngo Imana ivugana n'umwuka wacu.
Ni kwamba Mungu anazungumza na roho wetu.
Ibuka ko Imana ari umwuka.
Na kumbuka